Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa majina naitwa Abdurrauf ibn Jumaa, ni mmoja mwa walimu wa madrasa hii ya Al Huda ambayo iko chini ya kiongozi Hamza Mahane, Allah mhifadhi kiongozi wetu. Katika siku ya leo tunarejea tena kutumikia ikhtibari ambazo tulizozianza wakati uliotangulia. Katika muhula wa pili, fatra ya pili katika ikhtibari ambazo zinazotumika siku ya leo. Tuko na madarasa manne ambao waliotumikia ikhtibari siku ya leo. Kuna darasa la kwanza na darasa la pili ambao wanatumika ikhtibari zao muda wa asubuhi. Alhamdulillah, wametumika vizuri na imekwenda vizuri. Na katika muda huu kama tunavyoona wanafunzi walivyokaa katika nafasi zao, tunatumikia ikhtibari ya wanafunzi ya klasi la tatu na klasi la nne, ambao katika klasi la tatu walikuwa na ikhtibari ya lughatul arabia, na katika muda huu ambao tutatumikia ikhtibari nyingine ambayo ni mtihani wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama katika somo la nne kuna ikhtibari vile vile ya kitabu chao cha Durusu Lughatul Arabia, watumikie ikhtibari muda huu ambao ni mchache sana, na baada ya muda mchache tu watumikie ikhtibari ya pili ambayo ni kitabu cha Sheikh wetu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, na pia kitabu cha Al-Usul Thalatha. Watumikie ikhtibari ya kitabu cha Usul Thalatha, kitabu ambacho unachokihifadhi moyoni. Miongoni mwa kitabu ambacho kinachojenga aqida ya mtu ya mwanadamu, sababu aqida jambo muhimu sana katika uhai wa mwanadamu. Ndio maana watoto wetu wanahifadhi kitabu hichi kadri na uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Na inshallah huko mbeleni tuwatangazieni mapointi ambayo wanafunzi watakayopata. Kumbe tunaomba dua zenu kwetu sisi, dua zenu kwa uongozi wa madrasa, dua zenu kwa kiongozi wetu. Allah kumpatia uwezo na nguvu na kupambana madrasa yetu hii. Allah tubariki sote na tujaze khairi sote hadi siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعزائنا المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في قناة Al Huda TV ببوروندي، قناة إسلامية تنقل لكم الأخبار والأحداث الإسلامية من قلب بوجمبورا. نتمنى لكم مشاهدة طيبة.
Al Huda TV Burundi.
Mwongozo wa jamii.
السلام.